Hivi ndugu zangu, twende kwa msiba. Chukueni swala la kibinadamu. Najua hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Kweli kaka, hii inauma tena, inaniuma sana. Yaani kifo cha mzee kinanikumbusha kifo cha marehemu mama. Ishatokea, ni mipango ya Mungu. Tufanyeje sasa?
Roho za wazazi wetu zipumzike mahali pema peponi. Nashukuru jamani. Mami niwache kidogo nikaendelea na shughuli zangu zingine za kijamii.
Elisha kaka utaua bado mdogo. Elisha
Ji.
Elisha kaka utaua bado mdogo. Elisha.
Hivi we mwanaume wa aina gani? Kula kwako, kuvaa kwako, najua mimi humu ndani. Mwanaume nani humu ndani? Sasa hivi ndio kwanza asubuhi, badala ya kwenda shamba umekumbatia na hilo chupa lako. Unaenda wapi?
Shamba yote mimi ni shamba. Sikia wewe mwanamke, kwanza mimi nakustiri. Wewe sio wazi yangu. Azi yangu mimi kina Zuchu wale, kina Nandi, Wema Sepetu eh.
Nicheke mie. Kwa usharobaro gani? Kwa handsome boy gani wa kufanana na wakina Zuchu? Sasa nakwambiaje? Mimi naenda shamba. Kuna 700 yangu humo ndani. Nikirudi niikute, nisipoikuta ndio utajua hujui.
Achana na mimi.
Wanangu, habari za saizi? Nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Nasema asanteni sana wanangu.
Nashukuru.
Wanangu, nimewaiteni hapa. Si mnakumbuka mimi ni baba yenu mdogo?
Ndio.
Baada ya kifo cha baba yenu mbadala yake ni mimi eh? Si mnakumbuka?
Ndio.
Sasa leo nimewaiteni hapa. Kuna mali alizoacha baba yenu, ameacha ng'ombe 15 na ameacha nyumba 3, mbili ziko mjini na moja ndio hii hapa. Sawa wanangu eh?
Sawa.
Sasa hapa nilichoiteni zaidi kikubwa mno zaidi. Mnamkumbuka huyu ni kaka yenu? Ndio wa kwanza yenu huyu eh? Sasa kama huyu ndio wa kwanza yenu, kwa hiyo hii mirasi, msimamizi mirasi ya kwenu nyinyi kutokana na kifo cha baba yenu, huyu ndio kaka yenu, ndio atakayesimamia mirasi. Ni sawa wanangu? Je, kuna mtoto mwenye swali zaidi hapo?
Hapo mzee tunashukuru. Hao wanajua kama wadogo zangu, mimi nitaangalia kama alivyokuwa anatuangalia baba. Hiyo ishaeleweka mzee wangu. Tunakuomba ufunge kikao.
Haya wanangu, basi hapo ndio tumefunga kikao, nilichoiteni wanangu ndio hicho.
Jamani, hivi huyu hapa mtaani mmeusikia?
Shoga, ubuyu gani tena? Maana kama tunavyokujua ukitoka ukirudi uko jipya. Tupe ubuyu vifungashio tu.
Si huyu mzee Gau kuchukua mali zote za mzee Msiki amkabidhi Jaki azisimamie. Hivi amelifikiria kweli?
We, mali zote amempa Jaki asimamie.
Wewe tena mbona lisiwa lilivyokushuka? Wewe si ndio ulisema humtaki Jaki, nini tena?
Nyo.
Jaki kawa mtamu.
Mume wangu, ni siku chache sasa zimepita toka kifo cha mzee. Mume wangu, kwa sasa wewe ndo mkubwa. Mume wangu, mimi mke wako nakutegemea, wadogo zako kama hivyo wanakutegemea, hususan Wepi. Mume wangu, inatakiwa asome. Mume wangu, acha utoto.
Kumbe mwanamke ni mshenzi. Hivi unawezaje kumuita mwanaume wako yule unaishi naye kitanda kimoja ni mtoto? Wakati huo huo huyo unamwita mtoto ndio anayejua kula kwako, kuvaa kwako, kuoga kwako. Unawezaje kumuita mtoto?
Lakini mume wangu,
Kelele!
Lakini mume wangu,
Kelele!
Lakini mume wangu,
Toka hapa, malaya mkubwa wewe. Yaani wanawake wengine sijui wapoje. Yaani unaweza kumpenda mtu anakuona yani kama choko. Yaani sijui ni jana mke mwingine sijui ipoje. Huyu atajua.
Zuka round about, nipe mzuka G Pacheco midundo. Elisha kaka utawa bado mdogo. Elisha mbona utawa bado mdogo. Elisha kaka utawa bado mdogo. Elisha mbona utawa bado mdogo. Elisha kaka utawa bado mdogo. Elisha
Yaani we mwanaume, mimi mkeo nimetoka shamba, wewe ndo kwanza umetoka kilabuni. Eti mdogo Elisha. Mdogo Elisha gani? Labda Elisha ya kuchova.
Elisha kaka utawa bado mdogo. Elisha
We Elisha Facebook. Haya, 700 yangu iko wapi?
700? 700 gani?
He. Yaani we mwanaume nakwambia usinipande kichwani. Naenda ndani. Nikirudi nataka 700 yangu.
Unantisha tisha vibaya. Elisha kaka utawa bado mdogo. Elisha mbona utawa bado mdogo.
Vipi ndugu yangu?
Ah, salama kaka. Shazali ndugu yangu. Wahenga amesema ni dhambi kumhisi mtu vibaya, lakini wahenga wao wao ndio waliosema wasiwasi ndo akili.
Unamaanisha nini kusema hivi Carlos?
Nina wasiwasi na kifo cha mzee wetu.
Wasiwasi?
Ndio, nina wasiwasi na kifo cha mzee wetu Michael Alphonse Msike.
Hivi unamaanisha mzee Msike aliuawa?
Ndio. Tena nina wasiwasi na kaka Jackson, ndiye aliyehusika na kifo cha mzee wetu.
Una ushahidi gani kusema hivi Carlos?
Subiri, muda ukifikia haya yote utajua.
Carlos.
Shemeji, nimekuita hapa tuzungumze shemeji yangu.
Tuzungumze nini tena shemeji yangu?
Hivi kuna jambo lolote unalijua kuhusu kifo cha mzee?
Tajiri, kama unavyoona shamba lenyewe ni hili. Shamba ni zuri na lina mbolea ya kutosha hapo na kusikiza tajiri yangu.
Shamba yenye mbolea unalijua wewe? Ili shamba haina kitu, cheki udongo limekuwa mbaya.
Ah, tajiri, ili shamba ni zuri. Alijalimwa tangu enzi za wazee wetu. Utaniambiaje ili shamba sio zuri? Nakusikiza wewe tajiri yangu, unanipa shilingi ngapi?
Kwa ili shamba nakupa 300,000.
300,000?
Ah, yule atakuwa anauza shamba yule.
Hapo chekeche chekeche uniongeze hata kidogo. Maisha kwangu.
Hapana, siwezi kuongeza hela yote maana ile shamba sio zuri. Kama hutaki niondoke.
Mbona unauliza hivyo shemeji?
Nahitaji kujua shemeji yangu.
Kuhusu kifo cha mzee.
Hivi nyinyi mmekaa hapo mnala gani? Mwenzenu anauza shamba huko.
Anauza shamba?
Anauza shamba, nyinyi mmekaa mmebweteka tu hapo. Ayeni shauri yenu nishapa umbea hivyo.
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Hapa nishakwama. Nipatie hela ilo kuwepo.
Umepata wapi mamlaka ya kuuza mashamba?
Mbona niuliza hivyo kama nani?
Unasemaje wewe? Unasemaje?
Kwanza wewe sio ndugu yangu.
Nimepewa mimi, kwani umepewa wewe? Nauza. Nauza.
Niachie. Unauza mali za baba? Eh? Wewe ni kama laana hiyo. Unauza mali za baba afu unaenda kutumia na watu wa kijinga kijinga eh? Wewe una akili kweli? Wewe unajifahamu?
Nyie mnachukua vikombe vyangu afu amrudishi. Sina vikombe vya msaada hapa.
Mnachekacheka nini nyie?
Mshangazi. Mshangazi.
Mudumu. Mudumu.
Ushaanza makelele yako. Pombe zenyewe za mkopo, jina lako liko kila kurasa katika kitabu cha madeni haya. Unasemaje?
Kumbe unakalili eh? Leo marashi nanukia marashi ya pesa kama jina yangu. Kumbe macho nikusurprise. Fumbua.
He? Marashi una 700, umeitolea pia 700.
Nimekuwa akajichanganya. Kaeka hela mezani nimepita nayo. Tumie mshangazi wangu. Kalete pombe. Leo mundani wote bili kwangu.
Mhudumu, na mimi sikubali. Na kajelo kangu hapa. Pige marashi ulabo bili kwangu.
Wewe, safi sana mwanangu.
He jamani, lile timbuli la juzi mbona balaa. Yaani nimekaa kama naangalia movie vile. Watoto wa mzee Msike wameleta kizaazaa hapa kijijini.
Jamani shoga zangu, mngesubiri kidogo. Maana ndo kwanza movie ilikuwa inaanza kunoga. Mkajikuta marefali wa kijiji.
Mungu wangu, nifunze ukimya binti wa Mwanankola. Nisije nikamtukana mtu bure na mara kwa kugombezea hujakuwepo.
Binti anapauka huyu. Hivi kwa mwanaume gani mpaka mng'ang'anie?
Mi siwezi. Cha kunifubaiza hivyo kipi?
Aya, naye vipi mke wa mtu na mabegi majumbani kwa watu?
Jamani, shoga zangu, sio kwa yule mwanaume. Mwanaume tumbo hizo. Madevu sasa. Vavaga, hapana, sio kwa ile ndoa. Bora nirudi mtaani shoga zangu tudangeni jamani.
Hehe, madevu. Wako leo utakuwa wewe. Bora tu atomudi mtaani tudanke shoga yangu.
Kwenda kwa msiba. Asante sana. Chukua swala la binadamu. Najua hakuna marefu siku na ncha.
Na kusema kweli mimi inaniuma sana. Tena inaniuma. Yaani kifo cha mzee, yaani kinanikumbusha kifo cha marehemu mama. Kusema kweli hii inaniuma. Ishatokea, ni mipango ya Mungu. Tufanyeje sasa?
Tupewe za wazazi wetu. Tupate kupumzika.
Baba!
Mume wangu, vipi mbona umeshuka usingizini?
Du, mke wangu, nimeota ndoto mbaya. Tena mbaya sana.
Ndoto gani hiyo mume wangu?
Elewa, nimekwambia nimeota ndoto mbaya.
Napaswa kujua mume wangu.
Kuwa muelewa. Kama una usingizi tafuta kazi ya kufanya.
Tumelala saizi mume wangu, kazi gani tena ya kufanya? Mwanaume ni magumu haya.
Tatizo muda, muda haurudi nyuma, na muone hadi huruma, jahazi lake ndo limezama. Mzimu wa baba, Mzimu wa baba, Mzimu wa baba.
Ah, hii ni malaika gani alionituma nipite njia hii? Nitaka nipite zangu kule, bwana nilivyopita huko nilivyokuona najua sikosi ubuyu ndugu yangu.
Hivi ungefanya kazi muda huu, singekuwa mbali.
Ah, ndugu yangu, wewe unafanya kazi upo wapi? Mbona kila siku tupote mtaani hapa? Hem, niambie vipi kina Kauso naendeleaje huko?
Ndio sio kwema. Maana nimekaa na Kaosi kaongea. Ana sasa na kifo cha mzee.
Mzee?
Eh. Ana sasa na kaka Jaki kahusika kwenye kifo cha mzee.
Akajenga sio kwenye kifo cha mzee wake?
Eh.
Ah, nashukuru ndugu yangu. Asante, najua ushapata ubuyu.
Shafuruga hapa, shafuruga. Wewe.
Hurricane Boy.
Kills on the track.
Sungelisema mapema kama ulinichoka mazima, kama ulinichoka mazima, nisingejisumbua mimi. Mbona umeniacha umezama, moyo umeupa vidonda, mashimo.
Wewe kingedele, cha kunisimamia mbeleni hivyo nini wakati muda wa shule?
Kaka, mwalimu kanifukuza kisa sina vifaa vya shule na pia kuna mchango wa 1000.
Eh, elimu si bure.
Hapana kaka, sare za shule ni jukumu la mzazi.
Hapa mimi sina hela. Kama hutaki kwenda shule, nenda nyumbani ukalale.
Mbona alivyokuwepo baba hujakuwa hivyo?
Kama unamtaka babako mfuate kaburini huko.
Achana naye bwana, mama unajua muda wetu wa kutumia sasa hivi.
Moyoni mimi sina chuki na kwa Mola namwombea sana,
Yaani wasijui wakoje. Yaani sijui. Tuenjoy bebe yangu, maana ndio hivyo hawaeleweki hawa.
Achana nao, nishakwambia achana nao bwana naye.
To.
Si unajua mtoto tu yule, achana naye bwana.
Yaani hao na matatizo hawa. Yaani sijui ni wafanye kitu gani hawa.
Ah, wewe achana naye, asitusumbue sasa hivi.
Da.
Chuki na tamaa zimemfanya muwe mzazi, dunia inamuelemea, natamani Aombe radhi tatizo.
Shemeji, mwambie mume wako apunguze kunywa mipombe huyu. Maana leo tumemkuta huko vilabuni, hali sio shwari kabisa. Leo atukuta sisi Samaria wema, ila siku nyingine atakuta watu wabaya, watamfanya kitu kibaya huyu.
Jamani, asanteni pia poleni kwa usumbufu.
Usijali shemu, acha sisi twende.
Mume wangu, siwezi kusema najutia kuolewa na wewe, lakini nachoka. Au kosa langu kukupenda? Huoni unavyonizalilisha huko mtaani? Mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Usinitikise hivyo, unanitikisa utumbo. Kumbe unanipenda eh? Haya sasa sifu kwa ajili yako. Una tabu hapo nganywa hata supu.
Sasa wewe mbwa usiofugika, namuomba Mungu ufie hapo hapo, ni mbwa ikutafuna. Shenzi mkubwa.
Sasa hapa gari ishawaka. Sirudi tena ndani. Naenda zangu tena kilabuni.
Ah, ndugu, vipi ndugu wangu, mbona kimya kimya tena ghafla kama chafya?
Udugu wangu, mimi nipo. Stori ndefu ndugu wangu. Bora nilipokutana na wewe unaweza kanimegea megea kidogo kwa ubuyu.
Ina maana kina sisi hawajakupa ubuyu?
Hata hawajanipa. Kila nikijichekesha wapi?
Ah! Wanawake wana roho mbaya wale.
Haya mwandishi wa habari wa kijiji, nipe taarifa hizo.
Jaki na mke wake wameshirikiana kumua babao. Na kweli wamefanikiwa. Sasa hivi ana mali kibao.
We, unasema kweli udugu? Ha, mwanamke mbona ana roho mbaya yule jamani?
Ndio hivyo. Wacha mimi niondoke zangu. Nikazembwele huko nipate ubuyu mpya.
Haya sawa udugu wangu. Ila udugu, ngoja kwanza tujamalizane. Unajua nini udugu? Mimi na mzee Msiki kabla sijaondoka tulikuwa marafiki, tulishibana hatari. Sasa unaonaje tu tukamchambe?
Wewe tena unaacha kufanya mambo yako, kazi kufuatilia mambo ya watu. Muone komwe lile kama msukumi wa chapati.
Jamani. Sasa mimi nimemkosea nini? Yaani mimi yeye ndo kaniletea ubuyu, mimi namshauri, alafu yeye ananichamba. Kwani yule mtoto anajikuta nani? Kaangalie kwanza. Au mimi nikakipige jamani?
Iko siku tuta atatoshe dola zao za moyo. Pete nitakununulia misoda na simu.
Mdogo wangu, huu ni muda wa shule. Kwa nini uko hapa?
Mwalimu kanifukuza kisa sina vifaa vya shule na pia kuna mchango wa 1000.
Kawaambie walimu nitakununulia sare nzuri, sawa mdogo wangu?
Kaka, kwani kaka yake hana hela?
Kaka,
Kaka, kwani baba kaenda wapi?
baba.
Kaka, kwani baba atarudi lini?
Mbona unauliza hivyo mdogo wangu hivi?
Nienda kwa kaka yake kaniambia hana hela. Kama nataka niwe kama zamani, nimfuate baba alipoenda.
Sawa mdogo wangu.
Sawa mdogo wangu, naenda shule sawa mdogo wangu. Haya, kasoma mdogo wangu sawa.
Tatizo muda, muda haurudi nyuma, na muwaone hadi huruma jazi lake.
Kwa nini umeniua?
Nisamee sana baba, ile ilikuwa tamaa tu. Nisamee baba, nisamee baba, nisamee. Nisamee baba, nisamee baba. Sana babangu.
Bwana zoea sana utoto.
Nisamee, samani baba, samani baba, nisamee, nisamee sana baba. Sirudi tena. Sirudi tena kunywa mipombe, nisamee baba.
Kwa nini umeniua?
Nisamee, nisamee sana baba, ile ilikuwa tamaa tu. Nisamee baba, nisamee baba, nisamee.
Kama ndio nakufanyisha uniue babako.
Nisamee baba. Nisamee, nisamee baba, nisamee.
Kwa nini mnaniua?
Nisamee baba, nisamee, nisamee baba, nisamee. Nisamee baba, sitorudia tena, ile ni tamaa. Nisamee, nisamee baba, nisamee, nisamee sana babangu, nisamee.
He, shoga yangu, nasikia wewe na mumeo mmeshirikiana kumuua babako mkwe ili mpate mali. Mwanamke mbaya wewe tu.
Na wewe uwege, na wewe funga bakuli lako, uwege na kaba.
He shoga, nimkabie nani? Nimeshindwa kumkabia mume wangu nikamkabia jirani. Inahusu mama.
Shoga, tusamee tu bure, si unajua walivyo.
Msijali, wacha mimi niwaishe maji nyumbani.
Hilo mchawi mkubwa, mwangalie kwanza. Hii kapauka pwi, mwangalie mchawi mkubwa wewe. Wewe niache shoga yangu mimi nimsomee. Hilo mchawi mkubwa wewe. Samani niache. Niache nimpe vipande vyake. Maana mdada kazidi yule. Angalia ananenepeana kwa ajili ya mali za watu. Hilo mchawi wewe. Niache, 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 niache. Hilo mchawi mkubwa wewe. Mchawi mkubwa kabisa, mwangalie. Mtoto mdogo unaanza kuloga. Hilo. Hilo wewe, samani shoga yangu niache mimi nimsomee yule mdada. Kwa sababu uchawi sio mzuri duniani. Hilo mwangalie kwanza. Una hata haya uchawi.
Hebu toka kaniletee maji ndani huko. We malaya. Muda wote ule kisimani au ulikuwa na malaya zako huko?
Akili yako ndo inavyowaza hivyo? Hivi kuna kipi ambacho unanificha?
Wewe unahisi kuna kipi ninachokuficha?
Najua kila kitu kama wewe ndio umemuua baba.
Unasemaje wewe?
Nafahamu kila kitu, wewe ni muuaji, umemuua baba.
Ngoja nikuonyeshe.
Shemeji, pole shemu wangu. Kwani ilikuwaje?
Ilikuwa
Mke wangu ana ugonjwa wa kuanguka. Hii imetokea kama bahati mbaya. Pole sana mke wangu. Pole sana mke wangu.
Asante shemeji. Kama alivyotangulia kusema mume wangu, na ugonjwa wa kuanguka na ulinianza kutoka nikiwa binti mdogo.
Pole shemeji. Nilikuwa sifahamu. Kwa pole sana shemeji. Nitakuja kuona tena siku nyingine. Kwa mimi niwaache.
Basi sawa, tutaonana.
Jackson, tumekuita hapa sisi kama wajomba.
Ndiyo mjomba.
Tumepata malalamiko kuna vitu haviko sawa.
Wajomba, kuna jambo gani labda?
Nyamaza. Acha dharau. Ina maana vitu unavyofanya vijui?
Sielewi, ndio maana niko hapa. Napaswa kujua.
Kwa nini unatumia mali vibaya?
Hivi nyinyi mbona mna kiherehere kama mkojo asubuhi? Kwani hizi mali za baba zenu? Na kama mna njaa, mkwe wenu yupo awapikie? Au kuna jambo lingine?
Sawa baba, kwa hapo ulipofikia hatuna jipya.
Basi haina shida, ngoja mimi nikaendelee na shughuli zangu. Carlos mdogo wangu, haya maisha ya nyumbani unayaonaje?
Mimi naona uko sawa tu kaka. Na hata ulivyooa sasa hivi hapa nyumbani pamebadilika. Mazingira yanaboreshwa, eh? Mazingira yanakuwa mazuri. Hii yote kwa sababu umeoa. Kwao pako vizuri tu.
Acha upuuzi dogo. Mimi nazungumzia hali yake uchumi.
Mimi naona uko sawa. Kwani una tatizo?
Ndio, kuna tatizo. Maana mzee ana pesa, ana ng'ombe, ana gari, ana manyumba, lakini bado hatumuelewi. Kama vipi kila mtu afanya chake.
Ah, hapo sasa kaka unakosea. Maana wanasema huwezi kuhitaji urithi ingali baba yuko hai. Kwao mimi ningekushauri tu uendelee na mambo mengine. Hilo achana nalo.
Sikutegemea kuwa na dogo fala kama wewe. Nitapambana kadri ya uwezo wangu mpaka nijue hizi mali zipo chini ya mikono yangu.
Shemeji, ina maana nilichokiona nimeona peke yangu shemeji?
Ina maana ni kipofu shemeji. Mimi sina nyumba tu shemeji hapa.
Hapana shemeji, nimemwona mzee Msike.
Mzee Msike? Shemeji. Mimi nahisi siku hizi ile ulivyojigonga kuna kitu bado hakijakaa sawa kwenye kichwa chako. Maana mzee Msike yapata mwezi sasa tangia tumzike. Na wewe mwenyewe ukiwa shahidi umechota udongo kwa mikono yako ukatia katika kaburi la mkwe yako. Sasa mimi nashangaa unavyoniambia eti mzee Msike umemuona kwa macho ya kawaida, yani kirahisi rahisi tu.
Shemeji, mimi ni mtu mzima stanii.
Hata mimi ni mtu mzima stanii.
Wala machuma chuma, wala scraper, wala beti mbovu tunanunua. Wala wa sufuria mbovu tunanunua. Wala beti za gari tunanunua. Kuba babake, wai sasa.
Wewe nyota njema kuonekana asubuhi. Ndio maana nilikuwa naota ndoto za hela hela tu.
Tunanunua. Wala beti za gari tunanunua. Kuba babake, wai sasa.
Wanunua scraper au vipi? Saminisha kazi, umetoka China juzi, Hong Kong huko kwa kina mzee Balute. Saminisha unipe hela.
Ndio vitu vya zamani mwanangu, kama hiyo si unaona? Mbona huo mzigo mpya mwanangu?
Sikia, sisi tumetajirika, wewe saminisha unipe hela.
Sio nini, haina shida. Chukua hata 500 ukatumie.
500? Mbona kubwa sana ndugu yangu.
Na wewe tutumie. Poa. Wala machuma chuma, wala scraper, wala beti mbovu tunanunua. Wala wa sufuria mbovu tunanunua. Wala beti za gari tunanunua. Kuba babake, wai sasa.
Ah, Usna, mbona umekuwa adimu?
Hapana Jaki, mimi nipo, leo ndio umekuwa adimu.
Du, ni kweli mimi nimekuwa adimu na mambo mengi sana. Ila hujanipa jibu, ushapita muda mpaka sasa.
Jaki, mimi si shemeji yako kwa Carlos.
Ah, Usna, acha utoto. Umwagie lazi nikumwagie sasampa. Mimi ndiyo Jaki, maarufu Pochinene.
Jaki bwana, uwaga uishiwi maneno. Sasa mimi hapo nifanyeje?
Tushafika sokoni. Ni muda wa kumwaga mitumba.
Sikutegemea kufurahi muda huu. Basi sawa. Kesho njoo nyumbani, ila usisahau kumwaga sasampa.
Usijali. Mwaga lazi nikumwagie sasampa. Mimi ndiyo Jaki maarufu Pochinene.
Shemeji, ni kweli una matatizo ya kuanguka au kuna kitu kilitokea?
Shemeji bwana, hamna kitu kilichotokea.
Shemeji, kumbuka hakuna aliyeficha uchi na akazaa.
Mbona wewe unaficha uchi? Au hauna mpango wa kuzaa?
Shemeji, ina maana unanitusi au sijasikia? Au sijasikia?
Shemeji bwana, tuachane nayo. Kuni zimeisha, katafute kuni kwa ajili ya chakula cha jioni.
Haya, welisha kuchovya. Sufuria zangu ziko wapi? Mbona sizioni jamani?
Wewe kidege John. Kwa hiyo mimi nimekuwa machinga.
We mlevi, Kidege Joni nani?
Wewe kingedere. Nani Elisha kuchota?
Sasa we kenge, leo umeniamsha hasira zangu. Ngoja nikufundishe adabu. Utajua nani katia sukari kwenye embe.
Jichanganye wewe na kupiga bonge la ambakati. Nikutoe meno ya sebeni kama kalimandonga vile.
Ngoja nikuonyeshe.
Niache.
Nikuache nini?
Niache.
Leo utanipa sufuria zangu. Utaniuliza sufuria zangu umezipeleka wapi?
Mimi sijakuibia sufuria bwana.
Yaani kama kuwaibia waibia wenzio, sio mimi. Nakwambia utanipa sufuria zangu.
Niache. Niache nakwambia.
Yaani nakwambia sufuria zangu utanipa leo.
Niache. Niache, mimi sijakuibia sufuria.
Wewe umechukua, kwani humu ndani tunaishi wangapi?
Ndio hivyo, mimi sijaiba sufuria bwana.
Vipi ndugu yangu? Leo sipati kama jana, maana alevi na leo nzuri sana hii.
Upati nini tena?
Jana mume wako alinunua sufuria mpya tena kwa shilingi 500 tu. Kweli shemeji, hapa mimi umepata.
We kaka, nakuomba uende. Usije ukaniharibia siku. Nitakuitia kelele za mwizi sasa hivi.
Mimi sio mwizi shemeji.
Nakuomba uende.
Sawa, ngoja mimi niende.
Nenda.
Sawa.
Si uende. Sasa wewe, sasa nitakuonyesha nini kilichomtoa kanga manyoya.
Oa niache, unaniua. Niache. Oa niache.
Twende.
Niache. Oa niache, unaniua. Niache, majirani. Majirani. Ananiua, msaada. Msaada.
Carlos, miaka 3 toka tuwe kwenye mahusiano, lakini umekuwa wa kunipa ahadi tunazotimiza.
Najua Husna, ni miaka mitatu umenivumilia. Lakini kama unavyojua, juzi tu nimetoka kupoteza mzee wangu. Kwa bado nina mawazo. Na pia nakuomba unipe tena muda.
Muda? Muda gani? Mimi ni mwanamke mrembo, nimekuwa kupata matunzo kama vile kusuka, losheni, kuvaa. Kama umeshindwa wenzako wakusaidie.
Kwa nini unaongea hivyo Husna?
Usinipotezee muda.
Husna. Husna.
Tena sina cha kusema, mwenzako nimezama mzima, nakupenda, sina mwendo tena, popote ntasema, mwenzako nimezama mzima.
Kingedere, alokupa ruhusa ya kula chakula changu ni nani?
Nimetoka shule, njaa inaniuma, sina hata shilingi 100.
Kama una njaa, nenda kale majani kwenye kaburi la babako, msaidie kusafisha. Iki chakula nachukua naenda kumwaga jalalani, bora ale kuku kuliko kula wewe. Siwapendi nyinyi, sijui mtakufa lini.
Sema kweli leo tumeenjoy. Kweli dogo anafaidi hapa. Du. Hatari.
Marahaba, mjambo?
Hatujambo.
Haya, kaa chini.
Asante mwalimu.
Leo tutajifunza somo la sayansi. Okay? Mada inayosema tutajifunza mada ya sifa za udongo. Tumeelewana eh?
Ndio.
Tutajifunza aina za udongo. Udongo una aina ngapi? Kuna aina ngapi za udongo? Ambazo ni
Tiftifu. Mchango. Mfinyanzi.
Epi wewe ndo unafika size? Leo napiga mtu kama ngoma. Kwa nini unachelewa shule?
Lakini mwalimu.
Hakuna cha mwalimu. Ukute ofisini, pumbavu. Kuna aina ngapi za udongo? Wepi? Yaani wewe sijui una shida gani? Mara ngapi tunakuonya swala hilo hilo moja, unajirudia. Wewe si nishawahi kukurudisha hadi nyumbani wewe?
Mwalimu, wala tuite mzazi. Hapo ndo tutajua shida nini. Maana ipi akuaga hivi mwanzo.
Sawa, ngoja tumwandikie barua ampelekee mzazi ili aweze kuja tujue nini shida ya Epi.
Nisimame na wewe tu, mekupata wa
Hivyo mwanamke, je, yote hii hujaniona mpaka unaigonga?
Na kuahidi nitapigana kupigania wewe tu.
Bahati mbaya. Bahati mbaya kuniona kuanzia kule mpaka unakuja unanigonga.
Ona nyoyo zetu zimeshibana, hata sura
Naomba nikufute kidogo.
Hebu niache bwana, nitajifuta mwenyewe. Tena bahati yako leo hujanikuta kwenye hasira zangu. Watu na mazo yetu, wewe unakuja unatugonga. Sisi nguzibue kidogo.
Haya, mwalimu wa kung fu, acha mimi nende.
Wanawake wengine bwana, umepaukia pau.
Jamani, kilichonikuta leo mwenzenu.
Cha kuzua majanga nini tena?
Shoga, nimegonganisha magari tena, magari ya kampuni.
Umekuwa dereva siku hizi shoga yangu.
Sio kwa hayo mafumbo.
Si bora ningekuwa dereva. Huwezi amini, Jaki kaja nyumbani, kaniachia 50,000 natoka tu macho kwa macho na Carlos.
Yaani hilo yani la mua watu wengi malaya, ila wewe umezidi. Ukitulizage uko na wewe jamani.
Bora hata ongegewe majeje maana.
Hivi kati yenu hapa kuna kumsema mwenzake? Kweli nyani haoni kundule mdomo koma.
Sasa shoga, siku nyingine uwege na leseni.
Wewe unayo?
We mchumba, mambo ya jandoni unaleta hadharani.
Niache. Sitaki matatizo na wewe.
Nahisi umenisahau. Ngoja nikukumbushe. Pige sasa.
Ipige. Ipige sasa. Ipige, rusha ngumi hiyo. Wewe si mwanaume, rusha ngumi hiyo. Ipige sasa. Ipige sasa.
Mume wangu! Mume wangu! Mume wangu! Kumbe wewe hivi ndivyo ulivyo? Unawezaje kuishi na kundi la mbuzi wakati wewe chui?
Shemeji, kwani
Kwani nini? Kwa macho yangu mawili na kuona unabadilika. Ghafla mume wangu akaanguka na kuwa katika koma.
Shemeji, nisikilize basi.
Nikusikilize nini? Shemeji, umeshaona wapi malaika kakaa meza moja na shetani? Carlos, wewe ni mchawi. Nakwambiaje? Namtaka mume wangu.
Tatizo muda, muda chanzo kukupenda, ndo maana unanitenda haya. Nimekutwa najenga mwenzangu nakata nyaya. Nimevumilia, nimechoka.
Mke wangu, leo tumecheza. Leo tumecheza balaa. Mpaka nimetoka mijasho. Mke wangu, kumbe yule mama muuza ni kiboko. Yule mama muuza ni balaa. Tumecheza mpaka nimechoka. Mke wangu, kaniletea hata maji ya kunywa basi kwanza.
We mbwa, nakuomba usinipandishe ibilisi. Nisije nikakupiga mchwa kichwa nikuue bure. Hivi nimekuvumilia mara ngapi wewe mwanaume? Au unadhani labda mimi sina pa kwenda, si ndio?
Eti kamenuna eti. Baba singoja hata kidogo mke wangu.
Hem, toka. Toka bwana. Unaniumiza bwana, toka.
Unaniumiza, unaniumiza mke wangu.
Unakwambia toka.
Mke wangu.
Sijui ukoje wewe, uliangalie kwanza.
Wangu sasa mabagani hayo mke wangu? Eh? Au umeshanichoka?
Si uende ukamalie huyu mama muuza wako huyo.
Bwana mama muuza anipigi.
Utaniwa.
We baba upo?
Udugu, asikwambie mtu. Yaani leo tumeitwa, kuna mtu tumetoka kumchamba. Tumelichamba.
Oya, niambieni mlichonisimamishia. Kama mna la kuongea niondoke.
Wewe baba, habari zako sasa tunazo mtaa mzima. Sisi wenyewe hapa jamani, sisi hatuamini kuwa kama wewe Karosi ni mwanga. Sasa pati picha Karosi usiku ukiwa kwenye kibeku. Baba umetisha, umetisha.
Hilo Karosi kibeku.
Kibeku. Kibeku. Kibeku. Hatari sana, katisha sana. Msiamini jamani mwenzenu. Hapana.
Pole binti yangu, sikuzania kama Carlos angekuwepo ni mchawi.
Asante mama. Mimi pia sikutegemea, maana kwa upendo wake sielewi kabisa mama.
Kwa hiyo una mpango gani binti yangu?
Mama, nimekuwa kama ndege niliyenasa kwenye tundu bovu. Sielewi hata wapi pa kutokea.
Usijali binti yangu, kuna sehemu nitakupeleka, mambo yote yatakuwa sawa.
Nitashukuru mama.
Tatizo muda, muda haurudi nyuma, na muone hadi huruma jazi lake ndo limezama. Mzimu wa baba, Mzimu wa baba.
Nakuwa upo kimya sana.
Shahzadi, ukimya wangu ndo kama faraja kwangu. Nimekuwa kama konokono sasa. Natembea na mzigo wa shida, huku machozi yakiwa kama chakula cha macho yangu.
Shaza misemo yako ndugu yangu. Ushakuwa mwenga, unajua ukosi jambo.
Shahzadi, dunia imenielemea na sijui wapi wa kutokea. Enyi mizimu, mngekwepo mngejionea.
Ushakuwa bwana, niambie bwana msemo.
Sijui hata nianzie wapi Shahzadi.
Anzia hapo hapo.
Imetokea kutokuelewana mimi na kaka Jackson. Nikajikuta katika hali ya kutojifahamu. Kaka Jackson akaanguka na kuwa katika koma. Na isitoshe shemeji ananishtumu kuwa mimi ni mchawi.
Akamzamzike fariki na migogoro sana. Kwani ilikuwaje mpaka mnagombana?
Nilifumania kaka Jackson wakiwa na Husna. Ndipo aliporudi nyumbani na kuanzisha mzozo.
Nimekanya kuhusu Husna. Sasa hii kwako. Endelea ndugu yangu. Ila usijali. Tuko pamoja katika hili. Acha mimi niende. Wale kuacha ndugu yangu.
Mzimu wa baba, chuki na tamaa zimemfanya amue mzazi.
Baba, hapa ni wapi? Na imekuwaje? Mbona sipaelewi?
Hapa huko kuzimu.
Ipo kuzimu? Una maana gani baba?
Jaki, wewe ni mzee hai.
Una maana gani mzee?
Jaki, wewe umekufa. Hivi Jaki, kwa nini shetani kaweza kubadili moyo wako?
Haya yote unayotaka wewe baba. Ungenipa mali mapema, hayo yote yasingetokea.
Kelele wewe. Hali unafanya umwage damu. Mbona unanyanyasa ndugu zako sasa?
Sitobadili msimamo wangu. Hebu niache mimi niende.
Hakuna nafsi iliyokuja kuondoka. Acha mimi niende.
Dunia inamwelemea, anatamani aombe radhi.
Dada, njoo uone huko.
Nini tena jamani? Ah, watu tuna mishono yetu kupeana pressure tu.
Shoga, njoo uone watu walikuwa na leseni zao.
Haya wewe mdada. Wewe mwana mjara ana wewe jamani. Ha? Kwa hiyo hii nyumba ushaigeuza guest sesi wewe. Haya, halafu huu mtaa mzima huu hujaona mbaba mpaka ukaenda kujibebea ili baba jamani. Ha! Ah, mdogo wangu hapana. Sio kwa hilo baba. Hapana, tutaki sisi. Hatutaki kabisa kwenye familia yetu sisi. Ah,
Haya wewe beberu, ulokosa bana changanya mbaliga.
Angalie, mjara ana wewe. Hey, liangalie ni baba lizima jamani. Ah, hapana, si kwa sisi jamani. Sio kwa huyu mwanaume. Ah, hapana, katutia aibu kwenye familia yetu sijui kwa nini jamani. Angekuwa mama au baba. Ah, hapana, hata wao wenyewe asingelizika. Ah, hapana. Haya wewe kijuso. Kwa hiyo hujajua kama yule shemeji yako
Dawa hindi, lakini si uliolewa wewe?
Niliolewa. Kwa hiyo kama nimeolewa mimi, unyuma nikakupa madaraka. Wanaume zangu wote nitembea nao, wewe utembee nao, nilisi ndio nini sasa hivi?
Kumbe ndio maana unamchamba au bado unamtaka?
Muangalie kwanza. Umalaya tu koga koga.
Mzimu lagalaga, fanya mambo yako eh. Oh, mama. Lagalaga, fanya jambo. Vijana wamekuja, uangalie.
Lagalaga, mimi nimekuja. Wanangu wana matatizo, naomba uwasaidie.
Binadamu unamtesa binadamu, binadamu unamtesa binadamu ni mzimu wa baba.
Binadamu, hapo umekosea.
Lagalaga, nipo chini ya miguu yako. Naomba unisaidie baba.
Binadamu, kazi yako ni ngumu sana. Kazi ni ngumu sana binadamu. Ila kwa uwezo wa Dr. Lagalaga hakuna kinachoharibika. Nitakusaidia. Sawa? Mkaniletee udongo alipooshewa marehemu. Anaenda kufanya kazi hiyo ni mke wa mgonjwa. Na mwinuke mwondoke, msiangalie nyuma, ila mgonjwa mnaniacha hapa hapa.
Chuki na tamaa zimemfanya amue mzazi. Dunia inamwelemea, anatamani aombe radhi.
Mwalimu wa Kung Fu, sikutegemea kama tungeonana tena jamani.
Hamna, kwanza mimi jina langu sio mwalimu wa Kung Fu. Mimi naitwa Carlos bana.
Kumbe ukicheka unakuwa mzuri. Umezidi na wewe kununa, utazeeka shauri yako.
Kwa hiyo siku zile ulivyonuna ina maana kuna jambo lilikutatiza?
Umetoka kuwa mwalimu wa Kung Fu, unaanza kuwa mwandishi wa habari, si ndio? Haya, acha mimi niende basi.
Nilisahau kukuuliza, hivi unaitwa nani vile?
Naitwa Rozi.
Kila sekunde na kutazama na kuona mpya hani nazidi kukupenda sana tena sana ae, na tena maumivu yenye kina umenitoa gizani.
Bwana, kumbe kazuri. Siku ile kumbe ilikuwa ni wewe.
We baba, we baba. We baba tusubiri. We baba tungoje kwanza hapo. We baba. We baba tusubiri. We baba.
Shazadi, unaenda wapi kakaangu?
Wewe tena. Mbona liswali lilivyokushuka? Umalaya tu. Nini kilichokuchekesha sasa hapo?
We koma we. Mke wako Aisha Machunusi angekuwa na sura kama hii ungelinga. Mwanamke ana chunusi kama fenesi.
Ah, sasa utani wako umefuata nini hapa?
Majeje, huyu mdada huyu anakuzoea kila siku. Sasa dawa yake ni kumnyamba, tumwangalie kwanza. Sura limemshuka.
Jamani, ni nini hapa? Ani ile fali hapa mbele.
Baba, utakufa.
Mimi mpaka leo siamini kama Karosi ni mwanga.
AMUUA baba yake. Anataka tena kumuondoa kaka yake. Na sidhani kama mke wa Msike hajamuondoa yeye. Ah, yule mkaka jamani. Ni kiboko.
Jamani, mimi ngoja niwaache.
Vipi Shazadi, umekula?
Wewe tena umekuwa mama ntilie sasa hivi.
Ndugu zake nyumbani tunakondeana kama stiki za blue table. Yeye kujitia shobo tu mu mtaani. Mwangalie kwanza. Nyo. Una taya.
Blue table.
Baba, nataka niende. Huko hakuna nafsi za kuja na kuondoka. Nafsi yangu inateseka. Maana bado nadai kisasi. Toshe kisasi cha damu yangu. Huku wewe pambana na hali yako.
Hebu niache niondoke. Wewe tatizo lako ya kiburi hujawahi kubadilika. Muda umeenda. Ngoja niwahi kusaidia. Mchawi, utaniachaje huko? Mchawi, utaniachaje huko?
Ii, usinifanye hivyo. Ii, unaniumiza mbavu. Ii, maji ya moto. Ii, unaniumiza mke wangu.
Yaani bora nikuue, nijue kabisa mume sina. Dume yenyewe haueleweki, una mbele wala nyuma. Si nililogwa mie?
Hata hujalogwa. Mume wako kwanza handsome, eh? Ndio tunavyoongea hata mama muuza huko itakuwa kanimisi. Nifanye haraka nimwahi.
Unasemaje wewe? Yaani mimi nakuonea huruma na kukanda, alafu unaniongelea mambo yako ya ujinga, si ndio? Hata wewe mama muuza sasa kupendea nini?
Fanya haraka mimi nimwahi basi.
Yaani wewe mwanaume. Yaani wewe mwanaume, yaani nimekupiga na kukanda, sasa nitakupiga tena.
Unaniumiza. Nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Pumbavu wewe. Si likoje hili?
Mke wangu. Mke wangu, njoo nikande basi mke wangu. Mke wangu. Mwanamke bwana, ana roho ngumu huyu. Huyu ataniua huyu.
Au chanzo kukupenda ndo maana unanitenda haya. Nimekutwa najenga mwenzangu nakata nyaya. Nimevumilia, nimechoka.
Blandina, una uhakika huo udongo ulipochukua ndipo alipooshewa marehemu?
Ndiyo mama, sijakosea chochote.
Basi twende kwa Lagalaga, bingwa wa mabingwa.
Tatizo muda muda haurudi nyuma na monea hadi huruma jahazi la kendo limezama. Mzimu wa baba.
Sana kwa kwenda na muda. Udongo wenyewe si ndio huu?
Ndio Lagalaga, ndio wenyewe, si ndio mwanangu Blandina?
Ndiyo mama, sijakosea chochote.
Kweli ndio huu. Twendeni wana. Tukamalize kazi hii.
Lagalaga, mume wangu yuko wapi?
Usijali mama. Mume wako sehemu salama. Sawa eh? Yupo sehemu salama mumeo. Twendeni. Mzimu Lagalaga, mzimu fanya mambo, wa kijana muone. Oh, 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 mzimu Lagalaga. Wanadamu, hapa tunapofanya kazi yetu, sawa eh? Unapaka usoni mama. Haya, unachona paka usoni. Mnachokiona mbele yenu msishangae. Sawa? Mzimu we, mzimu Lagalaga, mzimu fanya mambo, wa kijana muone. Oh, oh, mzimu Lagalaga, fanya mambo yako eh. Oh mama eh.
Mzee Msike, huwezi kupambana na imani ya mzimu wa Lagalaga. Leo ndio nakuweka katika chupa.
Huwezi kushindana na mzimu wa Lagalaga. Nishakufia mkononi. Tulia.
Ute kwangu. Na kila ninachomwambia anisikilize. Na ninapovunja inazi nao ndoa yao ivunjike.
Udugu, umeliona hili lidada hili? Hili ndio jizi linayetaka kukuibia mume wako. Lione chawi tu.
Kwa hiyo majaji umenizoea eh? Ngoja nikuonyeshe.
Majirani, sisi linawanga hadharani huku. Linawanga njiani majirani, sisi chawi. Majirani, sisi linaloga. Majirani, hem lione linaloga. Majirani.
Wanadamu, mnapomweka mzee Msike humu katika chupa inatakiwa kuwa kimya, sawa?
Lagalaga, mbona simuoni mzee Msike kwenye chupa?
Umuoni? Wanadamu umekosea.
Tatizo muda muda haurudi nyuma na monea hadi huruma jahazi la kendo limezama.
Kunywa uoje, unachojisikilizia nini? Hapa ndipo tunapoishi. Nyumba ile imeuzwa. Yote haya kayataka kakako Carlos. Asingemuua babako yote asingetokea.
Najua kakaangu Carlos hawezi kufanya hivi.
Sasa yuko wapi? Mbona haonekani? Kakako anaumwa, hana hata uwezo wa kununua unga robo.
Anapambana, atakuja kumchukua.
Shazadi, wewe ndiye ndugu uliyebakia kwangu. Mbeleni sioni nuru na dunia nzima inanizomea.
Uelewa Carlos. Najua unayopitia. Huu ni mwezi wa tatu sasa tangu Jackson awe kwenye koma. Na wewe ndio mhusika mkuu Carlos.
Shazadi, nyumba imeuzwa pamoja na mashamba, na yote kwa sababu ya matibabu ya kaka Jackson. Na kwa tukio la siku ile mimi sikuweza kujishusha na chochote. Shazadi, naomba nisaidie sehemu ya kulala.
Carlos, wewe unaelewa. Ni chumba kimoja tu. Aisha shemeji yako. Sasa itakuwaje Carlos?
Shazadi, mimi ni ndugu yako sasa. Naomba nisaidie. Nisaidie Shazadi.
Sijali. Carlos.
Tatizo muda muda haurudi nyuma na monea au chanzo kukupenda ndo maana unanitenda haya. Nimekutwa najenga mwenzangu nakata nyaya.
Afande, mke wangu ni huyu, lakini ndani ameficha bange.
Unasemaje wewe?
Hapa naongea kama marashi mpelelezi. Afande, nenda akachukue bange.
Afande, humu ndani hakuna chochote. Tafadhali achani na huyo mlevi.
Bob Marley, mpisha hapo. Afande, nenda akachukue bange.
Nini? Chagua moja, ama kutoa faini au kwenda jela miaka 30.
Afande, asifungwe huyo, anyongwe huyo. Afande, utawaua bado mdogo.
Dada, najua ile kesi ni kubwa. Hauna hela hapo tukusamee.
Babangu, nina 3,000 tu humo ndani.
3,000?
Mwongo huyo, ndani ana 5,000.
Unacheza serikali, si ndio?
Basi ngoja nikachukue ile hela.
Mimi ni mwanadamu, moyo kwa maumivu umetoboka, mwili
Binadamu, kazi yako ni ngumu, tena ngumu sana.
Lagalaga, ina maana uwezekano wa kupona mume wangu haupo?
Binadamu, inabidi ufunge safari uelekee kijiji cha Msanze. Ni kijiji ambacho wanakijiji wake ni vipofu. Ukaulize kwa Dr. Nchechele, ukaseme nimepewa maagizo na Dr. Lagalaga.
Lagalaga, kwani huwezi kwenda wewe?
Hapana, kwa sababu kile kijiji nilishakaa na wajua watu wa pale, nilishafanyiwa usuda na wachawi. Haipaswi kufika tena na kukanyaga katika kile kijiji.
Sawa Lagalaga, nimekuelewa.
Utakutana na vikwazo, ila usiogope. Inabidi ufike katika kijiji hicho cha Msanze.
Wamesikia nyi migambo? Hapo ya kwangu 3,000. Nyinyi mtachukua 2,000 hapo.
Yaani ukitaka ujivuruge ni hapo tu. Jichanganye uone.
Ye ni nyinyi mfanya kazi gani kwani?
Wewe vipi wewe?
Unaona dharau au sio? Wamesikia?
Madharau hiyo.
Kumbe hawa sio migambo, hawa ni walevi wenzako, si ndio?
Usimkabidhi mtu yeyote. Sawa? Machweo, utaelekea mashariki. Hutojua njia, lakini utafika. Mumeo atakuwa nyuma ya nyumba, na huyo aliyokuwa kwenye kitambaa ni nafsi ya mumeo. Usimpe mtu yeyote bila Dr. Nchechele. Ila kuwa makini, maana ile wana kijiji, maana ni wachawi.
Chuki na tamaa zimemfanya muwe mzazi.
Haya, vipi mwenzetu? Ulipotelea wapi?
He, shoga, nimetoka kwa mtaalamu wangu. Maana kila nikipata danga lenye pesa linaniacha. Nikipata handsome boy nikiingia ndani tu napandisha mashetani. Hiyo UTI sasa ina mwaka watatu haiachi.
Hiki kijiji jamani, hapana, kimezidi uchawi. Mara Carlos, sisi naye kavunja nazi. Na wewe shosti umetoka kwa mganga, oh ukatafute danga. Hapana, mimi sipawezi hapa. Haya, mimi shoga yangu nipege.
Nikupe nini?
UTI shoga yangu.
Na una UTI?
Sasa bwacha, hebu nipege mimi huo mfuko. Nikalifukizia hiyo UTI yangu maana inanifuta hatari.
Hiki kijiji kina wachawi, mara Carlos, mara Sesi, mara Witi, mara Wahindi.
Mchawi bibi yako.
Mume wangu, kwa hiyo umeamua kujichukulia uamuzi pasipo kunishirikisha, si ndio?
Mke wangu, Carlos ana matatizo. Na mimi rafiki pekee nilibaki kwake.
Huyo huyo Carlos amemuua babake, amemloga kakake, sembuse ya wewe.
Nyamaza wewe, sitaki kusikia pumbavu wako.
Sasa basi, Utachagua moja kati ya mimi au Carlos wako.
Carlos, ni muda mfupi toka tumefahamiana. Je, naweza kujua machache kuhusu wewe?
Mimi naitwa Carlos Michael Msike.
Kumbe wewe mtoto wa marehemu mzee Msike?
Ndio, kwani unafahamu?
Ndio, hakuna asiyemfahamu yule mzee na utajiri wake hapa kijijini. Alafu nimesikia kwamba wewe ni mchawi, umemuua baba yako na kumloga kaka yako. Je, ni kweli?
Kwani unaamini hayo maneno?
Hata kama moyo wa mtu kichaka, lakini mimi siwezi nikaamini.
Kipi inakuhusu wewe, umeolewa au?
Hapa. Ndio, lakini hata sijui mahusiano yangu yamehusiana na nini. Maana mume mwenyewe niliokuwa naye hanijali, ni mlevi, pia anachelewa kurudi nyumbani.
Rose, mimi nipo kwa ajili yako. Usiruhusu tena chozi lako limwagike. Rose, wewe ndiye mwanamke ambaye ninayekuota katika ndoto zangu. Na leo tupo katika kweli yenye kuonekana. Kwa nakukaribisha katika maisha yangu.
Epi, mimi natoka. Kuna sehemu naenda. Nitarudi siku si nyingi.
Wifi, unaenda wapi?
Kuna sehemu naenda. Nitarudi siku si nyingi.
Kaka atampikia nani?
Na mtu atamletea chakula.
Na nani?
Wewe, naomba usinichoshe na maswali yako, niache niende.
Tatizo muda haurudi nyuma.
Hivi wewe dume zima unatoka huko kote unakuja kulala chumba kimoja na shemeji yako. Hivi una akili kweli wewe?
Shemeji, mimi najistiri tu kwa muda.
Nyumba zote kote hujapaona mpaka uje ulale chumba kimoja na shemeji yako. Unataka uturoge na sisi tena?
Shemeji, tusikie huko.
Sasa sikia nikwambie. Nakuwekea siku chache za kuishi katika nyumba yangu.
Tatizo muda haurudi nyuma, na muone hadi huruma.
Amka! Kaka amka! Kaka amka! Kaka amka! Kaka amka! Kaka amka! Kaka, kaka. Kaka amka!
Nadhani watafanikiwa kukutoa huku.
Kina nani hao?
Mkeo anahangaika kukutoa huku. Lakini mimi sitokubaliana nao.
Yaani mzee, nikitoka huku sitoacha kingele chako hata kimoja.
Na muda wa kubishana na wewe. Nikawazuie.
Mke wangu, nipe cho kitambaa, nipe cho kitambaa, nipe kwa Dr. Njechere, wewe ndio uzima wangu mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, nipe cho kitambaa usipeleke kwa Dr. Njechere, wewe ndio uzima wangu mke wangu. Mke wangu, nipe cho kitambaa mke wangu. Mke wangu, nipe cho kitambaa mke wangu. Mke wangu, nipe cho kitambaa usipeleke kwa Dr. Njechere mke wangu. Mke wangu, nipe cho kitambaa. Mke wangu, nipe cho kitambaa usipeleke. Nipe.
Tamaa zimemfanya muwe mzazi, dunia inamuelemea, natamani aombe radhi. Tatizo muda haurudi nyuma, na muwaone hadi huruma, jazi lake ndo limezama. Mzimu wa baba.